Langu naitwa Ostaki Mligo, wakili na mkurugenzi wa kituo cha msaada wa kisheria na kijamii ELOSAC Musoma. Lifuatalo ni tamko la kulaani ukatili uliofanywa kwa mtoto anayejulikana kwa jina la Gati Charles, mkazi wa Songambele, mtaa wa Lwamlimi, manispaa ya Musoma mkoani Mara, leo tarehe 26 ya mwezi wa 5 mwaka 2017. Kituo cha msaada wa sheria na kijamii ELOSAC kwa kushirikiana na watetezi wengine waliopo mkoani Mara, kwa sauti moja tunapaza sauti na kutoa tamko la pamoja la kupinga vikali kitendo cha kikatili kilichofanywa na mtoto anayeitwa Gati Charles. Mtoto huyu anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 9, mkazi wa eneo la Songambele, eneo lililopo mtaa wa Lwamlimi ndani ya manispaa ya Musoma katika mkoa wa Mara. Siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2017, kituo cha msaada wa kisheria na kijamii ELOSAC kilimpokea mtoto toka kwa msamaria mwema aliyesindikizwa na shirika la Vifafio kwa lengo la kupatiwa huduma ya msaada wa sheria ofisini. Kituo kilimpokea mtoto huyo ambaye alikuwa ametendewa ukatili wa kutisha. Mikono yake ilizungukwa na vidonda kama vile ameungua na moto. Mtoto alikieleza kituo cha ELOSAC kwamba majeraha hayo yametokana na adhabu aliyopewa na baba yake mzazi kwa kufungwa na kamba mikono yote miwili na kuning'inizwa kwenye kenchi la dari ya nyumba kuanzia asubuhi hadi usiku kwa muda wa siku 5. Baada ya hapo, baba mzazi huyo alimfungia mtoto huyo ndani ya nyumba baada ya kuonekana kuwa ana majeraha makubwa mikononi ambayo yalitokana na kufungwa na kuning'inizwa kwenye kenchi kwa muda mrefu. Mtoto huyu alieleza kuwa chanzo cha yeye kupatiwa adhabu hiyo ilitokana na yeye kumkatalia mama yake mlezi, yaani mama wa kambo, kwenda shambani. Kitendo hicho kilimfanya mama yake huyo kumwambia baba mzazi wa mtoto, na ndipo baba mzazi alipoamua kumwadhibu kwa kumtundika na kamba kwenye kenchi. Mtoto huyu aliendelea kueleza kuwa baada ya kufungiwa muda mrefu, mdogo wake anayeitwa Marianyi Charles, ambaye ni mdogo wake tumbo moja, anayekadiriwa kuwa na miaka 6, alimfungulia mlango na kwa wakashauriana wakimbie, na wakakimbilia kwa mtoto mwenzao eneo la karibu na kwao, na hapo ndipo walipopata hifadhi ya malazi na walilala hapo. Asubuhi ya tarehe 25 ya mwezi wa 5 2017 walipata msamaria mwema. Msamaria mwema huyo aliwaleta watoto hao katika kituo cha ELOSAC kwa ajili ya kupatiwa huduma za kisheria. Baada ya ELOSAC kumpokea na kumsikiliza pamoja na mambo mengine, tulikwenda kutoa taarifa polisi na katika ofisi ya ustawi wa jamii kwa ajili ya huduma nyingine. Na baada ya kupatiwa PF3, mtoto huyo alipatiwa matibabu na baadaye kutafutiwa hifadhi ya muda katika kituo cha watoto cha Jipe Moyo, kituo kinachosimamiwa na Kanisa Katoliki Jimbo la Musoma. Walihifadhiwa hapo wakati utaratibu wa kutafuta ufumbuzi wa kudumu wa tatizo hili zikiendelea. ELOSAC kwa kushirikiana na polisi tarehe 26 mwezi wa 5 2017 tulifaulu kuwakamata watuhumiwa wote wawili, yaani mama mlezi, yaani mama wa kambo, na baba mzazi wa mtoto, na taratibu za kisheria zinaendelea. Kitendo kilichofanywa kwa huyu mtoto ni ukiukwaji na uvunjifu mkubwa wa sheria na haki za binadamu kinachotakiwa kukemewa kwa nguvu zote. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura ya 2, katiba ya mwaka 1977 kama ilivyofanywa marekebisho ya mara kwa mara, inaeleza kuwa katika ibara ya 12, ibara ya kwanza na ibara ndogo ya kwanza na ya pili inasema kuhusiana na habari ya utu wa binadamu. Lakini pia ibara ya 13, ibara ndogo ya 5, ibara ndogo ya 6 katika kipengele kidogo e, katiba inasema kuhusiana na swala zima la usawa, kuhusiana na kutoteswa na kutopata manyanyaso au adhabu kali zinazotisha. Lakini ibara ya 14 inazungumza habari ya kutetea uhai. Ibara ya 16 kifungu kidogo cha kwanza kinazungumza habari ya kulindwa. Sheria ya mtoto, sheria namba 21 ya mwaka 2009, kifungu cha 9 kinazungumza habari ya haki ya mtoto na mtoto kuheshimiwa. Lakini kifungu cha 5 kinazungumza habari ya kutonyanyaswa kwa namna yoyote ile. Na kifungu cha 8 kinazungumza juu ya wajibu wa wazazi kutunza na kulea watoto wao. Kifungu cha 13 kinazungumza habari ya haki ya watoto kulindwa dhidi ya masuala yanayoumiza, masuala yanayotweza na masuala mengine yoyote yanayoweza kumletea maumivu mtoto. Tanzania ni wanachama wa Umoja wa Mataifa na kuna mikataba ambayo Tanzania imesaini na baadaye sheria zimetungwa ili kutekeleza matamko hayo. Hii ikiwa ni pamoja na matamko ya kulinda na kutetea haki za watoto. Kitendo alichofanyiwa mtoto huyu kimekiuka mikataba na matamko ya Umoja wa Mataifa. Tamko la Umoja wa Kimataifa kuhusu haki za binadamu la mwaka 1948 ibara ya 3 inazungumza habari ya haki ya kuishi na haki ya kulindwa. Ibara ya 5 inazungumza habari ya vitendo, inazuia vitendo vya manyanyaso, kutoteswa na wala na habari ya kutwezwa utu wa mtu. Pia mkataba wa kimataifa kuhusu haki za mtoto wa mwaka 1989 ibara ya 16 inazungumza habari ya haki ya mtoto kulindwa dhidi ya vitendo vyote vya kikatili. Ibara ya 36 inazungumza habari ya haki ya kutoteswa, kutonyanyaswa na kutofanyiwa vitendo vya ukatili. Na ibara ya 19 inazungumza habari ya haki ya mtoto kulindwa dhidi ya vitendo vyote vya kikatili. Kwa ujumla, kitendo hiki ni kitendo cha kinyama. ELOSAC na watetezi wengine wa haki za binadamu tunalaani vikali sana kitendo hiki na vitendo vyote vya kikatili vinavyofanywa kwa watoto ndani ya jamii. Vitendo hivi vinakiuka haki za binadamu na sheria kwa ujumla. Rai na wito wetu kwa jamii na kwa Watanzania wote ni kwamba mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Jamii tunahitaji kuunganisha nguvu katika kutoa taarifa juu ya masuala ya kikatili kwa watoto katika vyombo mbalimbali. Na vyombo hivi vinapopokea taarifa hizi vifanyie kazi na kuchukua hatua mara moja ili kuwasaidia wahanga. Pia jamii iwe tayari kutolea ushahidi pindi kesi inapoingia mahakamani, ili inapothibitika watenda maovu hawa waweze kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Tamko hili limetolewa na watetezi wa haki za binadamu mkoani Mara na kusomwa na mimi Ostaki Mligo, wakili na mkurugenzi mtendaji wa shirika la ELOSAC, kwa kushirikiana na Comcare Trust, Victoria Fisheries Farming Organization, Jipe Moyo, Association for Termination of Female Genital Mutilation, ATFGM, Women in Gender and Development.